Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana bado anazidi kushusha jumbe mbalimbali kwa Alikiba. Siku ya jana bwana mambo yalikuwa ni mazito sana. Siku ya jana bwana mambo yalikuwa ni mazito sana. Diamond Platnumz akaona bwana kumwambia Alikiba kwamba ameshatembea na mke wake na nini Amina Rikesh, akaona haitoshi, akaendelea bado kumlalua. Ambapo hapa kuna ujumbe mwingine bana tena ameweza kuongezea, ni mrefu kweli kweli. Watu wanasema kwamba Diamond ni Mswahili sana. Yaani Alikiba inabidi akae atulie kwa sababu jamani Mswahili sana. Uswahili wake ni wa kiwango cha lami. Jamani Mswahili Swahili sana. Ambapo bwana hapa ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuandika, aliweza kuandika huu ujumbe ambapo anasema kwamba alafu Malikia unazungumzia wivu na roho ya kufukuta kweli? Alafu Malikia unazungumzia wivu kwa sababu Alikiba alimwambia Diamond Platnumz kwamba Diamond ana roho ya wivu na ya kugandamizia. Asipoangalia kwa wivu wake na roho yake chafu, anasema kwamba ipo siku moja atajioverdose. So hapa Diamond Platnumz amekuja na kumwambia kwamba alafu Malikia, badala ya mfalme anamuita Malikia. Anasema alafu Malikia unazungumzia wivu na roho ya kufukuta kweli? Jamani, hivi kati ya mie na wewe nani asa ana roho ya kwamba hivi mimi na wewe nani hasa ana roho ya kusaidia watu? Hana roho ya kusaidia watu. Wakati wewe mdogo wako tu wa damu unashindwa kumsaidia akafanikiwa kimuziki wakati ana uwezo mzuri tu wa kimuziki. Alafu angalia mie sasa watu ambao nimejitoa kuwanyanyua, yani hadi wewe mwenyewe wanakupita. Mfano mzuri tu juzi hapo Zuchu kakuaibisha na Hani. Anasema haya, twende kwa wasanii wa lebo yako ulosema utawanyanyua, alafu angalia wa mimi kisha jijibu tu wewe. We mwenyewe kati ya kwamba alafu jijibu tu we mwenyewe. Kati ya mimi na wewe nani ana roho ya kusaidia na nani ana roho fake, anadanganya anasaidia lakini hasaidii. Anasema mie sifanyi vitu kudanganya umma nionekane mwema. Mie najitoa kweli kweli ili vijana wenzangu wa kimaskini nao wajikomboe. Na ndio maana ukisikia siku msanii anataka kutoka Wasafi, basi ni kwa sababu kashakuwa kimafanikio na naenda kuanza kujitegemea. Ila wakwako sasa wanaondoka kwa sababu hawapati mafanikio. Yani kiufupi hauwasaidii. Anasema kwamba saidia watu Malikia. Anasema Mungu pia atakubariki zaidi. Mimi nakukubali na nakupenda sana brother, na nataka siku zote uendelee ili tuendelee kuleta chachu kwenye game. Anasema ndio maana unaona hata na kuboost boost siku moja moja. So huyo ni Diamond Platnumz hapo anamwambia kwamba Alikiba ameshindwa kumsaidia hata mdogo wake wa damu ambaye anajua kuimba muziki, anaujua, anajifanya kusaini wasanii kuwasaidia, lakini hakuna msanii yoyote ambaye ameshafanikiwa chini ya record label ya Kings Music. Lakini anadai kwamba wasanii wake yeye Diamond Platnumz hata wakitoka pale Wasafi wanatoka tayari washapata mafanikio. Yakaja akasema kwamba anasema Mungu nifundishe kunyamaza. Why kaka zangu mnachambana, nimelia mno leo. Kwa sababu kwamba huyo Mondi for real aachwe tu, maana yajayo ni kilio kwa mbana pua. Anasema kwamba wewe mtu jamani asiguse komenti yangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba tulale tuna raha gani sie. Anasema kwamba ila Quavo anapiga kwenye mshono. Yakaja akasema kwamba mfalme kula chuma hicho ni dakika ya nyongeza, Mondi 20 Kiba 0. Yakaja akasema kwamba niseme tu ukweli, Simba anasema ukweli, ila watu ni wanafiki, watamuelewa vibaya, ila huyo Simba angezaliwa tu Kongo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Alikiba na Sharumwamba sioni tofauti zao kwa kweli. Yakaja akasema tuanze kuhesabu gorofa Mondi anazo ngapi, maana Kiba zinafika 10 na viselfu 100 vya kupanga.
Anasema studio ya kimataifa, wewe mpaka uende kwa zombi, sikutaji humo. Huyu mwingine pia akaja akasema Quavo kapiga kwenye mshono. Anasema mashuti mengine kadhaa, kwamba Quavo kapiga kwenye mshono, kapiga mashuti mengine kadha wa kadha mpaka sasa ubao unasoma Quavo 7, Malikia mpira ndo kwanza, kwamba Malkia ana 0 alafu mpira ndo kwanza dakika 40. Anasema bila kumstua Malkia mapema basi atalala na viatu leo. Kwa sababu kwamba jamani, naombeni ulinzi leo. Naombeni ulinzi leo. Mimi mashabiki wa Alikiba wataniua. Anasema huyu mjinga kayakanyaga leo. Kwa sababu kwamba ndio maana mtoto wa Amina Rikesh na Kiba ana masikio kama Diamond Platnumz. Haya bwana, huyu akaja akasema Quavo anatubeba hovyo. Kwamba Quavo anatubeba hovyo. Harmonize katuambia kila kitu kuhusu roho yake ya wivu. Hii imeenda. Huyu akaja akasema kwamba mke wa mtu sumu. Alafu huku watu wanasema wana enjoy maisha simple kweli kweli. Chui akachochea kwamba Chui akachochea vita akasema sisi ndo mafisi tunakula mpaka mifupa. Alafu Zuchu anakuja kumuita hani wake, unamjua ni nani? Yakaja akasema inabidi azoee tu kuwa namba 3 kwenye game. Hizo namba siku hizi za mchongo zinazo show anazosema kwamba na hizo show anazosema yeye ni show gani ambazo kajaza stadium zote kapiga bar. Anasema kwamba akibisha alete show aliyojaza stadium kama Davido au Burna Boy. Diamond Platnumz unajitekenya mwenyewe kaka, Alikiba moto mwingine. Wewe focus kununua trending na namba, kwamba na namba, kwamba kununua trending na namba. Anasema kwamba ila tukirudi kwenye uhalisia wewe ni paka tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.